Mzozo wa Mashariki ya Kati ambapo mamia ya vifaa vya mawasiliano vilivyokuwa vikitumiwa na wanachama wa kundi la wanamgambo wa HEZBOLLAH na raia wa kawaida vimeripuka jana Jumanne katika maeneo mbalimbali kote nchini Lebanon. Shambulio hilo limesababisha vifo vya watu wasiopungua 9 akiwemo mtoto mmoja. Watu wasiopungua 2800 wamejeruhiwa katika shambulio hilo na wengine wako katika hali mbaya. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Kundi la wanamgambo wa HEZBOLLAH limeapa kulipa kisasi dhidi ya shambulio hilo la Jumanne lililotokea baada ya vifaa vya mawasiliano kulipuka, likisisitiza kuwa Israel imehusika na kwamba litaiadhibu. Mapema hapo jana, vifaa hivyo ambavyo afisa mmoja wa HEZBOLLAH alivitaja kuwa ni vipya vilianza kupata moto na kisha kulipuka. Waziri wa afya wa Lebanon, Firas Abiad, alielezea hali baada ya shambulio hilo.
Mchana huu, wengi wa waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini. Walishambuliwa kutokana na mlipuko uliotokea kwenye vifaa vyao vya mawasiliano. Waathiriwa ni kutoka mikoa mbalimbali kama vile Beirut, Tyre na Bekaa. Tumeshawapokea watu 2800 waliojeruhiwa na 200 miongoni mwao wamejeruhiwa vibaya. Tumepata taarifa ya vifo vya watu 9 akiwemo mtoto wa miaka 8 kutoka Bekaa.
Kwa upande wake, jeshi la Israel halijazungumza lolote kuhusu shambulio hilo. Hata hivyo, awali Israel ilitangaza kuwa inataka kutanua vita vyake kwenye ukanda wa Gaza hadi Lebanon. Kiongozi wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah awali aliwatahadharisha wanachama wa kundi hilo kutotumia simu za viganjani, akisema kuwa zinaweza kutumiwa na Israel kufuatilia nyendo zao. Kulingana na shirika la habari la Iran IRNA, balozi wa nchi hiyo huko Lebanon Mojtaba Amani alijeruhiwa na moja ya kifaa kilicholipuka na alikuwa akipatiwa matibabu. Iran yenyewe imeishutumu Israel kwa shambulio hilo la Jumanne na imeliita kuwa ni mauaji ya halaiki. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Nasser Kanaani katika taarifa yake amelaani kitendo hicho alichokitaja kuwa cha kigaidi. Urusi kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni nayo pia imelilaani shambulio hilo ililoliita baya kabisa. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken yuko mjini Cairo ili kuokoa juhudi za kupata makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Makubaliano hayo yanazidi kukabiliwa na ugumu hasa baada ya shambulio la vifaa vya mawasiliano lililowalenga wanamgambo wa HEZBOLLAH.
Ni Angela Mdungu na yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Na sasa tuelekee huko Afrika ya Kati ambapo Mali imesema leo kuwa mji wake mkuu Bamako uko chini ya udhibiti baada ya waasi kushambulia chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi cha Faladi pamoja na maeneo mengine ya kimkakati kabla ya saa za alfajiri na kufyatua risasi zilizosikika kote mjini humo. Kundi la wanamgambo la Jamaa Nusrat ul Islam wa Al Muslimin lenye mafungamano na Al Qaida limedai kuhusika katika shambulizi hilo. Kwa mengi zaidi ni katika taarifa yake Tatu Karema.
Mashambulizi hayo katika maeneo kadhaa mjini Bamako ni tukio la nadra la machafuko kufikia mji huo baada ya miaka kadhaa ya vita katika maeneo ya mbali na mji kati ya vikosi vya serikali na waasi wa itikadi kali. Baada ya makabiliano hayo ya risasi kupungua, mji huo ulikabiliwa na hali ya wasiwasi huku makundi ya vijana yakishika doria mitaani. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuona mabaki ya mwili wa mtu mmoja ulioungua. Mashuhuda wanasema mwili huo ulikuwa muuzaji mmoja wa sigara aliyechomwa na vijana kwa sababu alikuwa amevaa mkanda wa risasi na kuwafanya vijana hao kumshuku kuwa mshambuliaji. Video zilisambazwa mtandaoni zikionyesha mwanamgambo mmoja aliyekuwa amejihami kwa silaha akiwasha moto injini moja ya ndege. Ndege hiyo ilionekana kuwa na maandishi yaliyosoma Jamhuri ya Mali. Video nyingine ilionyesha mtu aliyekuwa na bunduki akifyatua risasi dhidi ya ukumbi mmoja mtupu wa uwanja wa ndege. Video ya tatu ilionyesha moshi kutoka kwenye jengo moja kubwa zinakoegeshwa ndege pamoja na kuhifadhiwa vifaa vingine. Hata hivyo, Reuters haikuweza kuthibitisha uhalali wa video hizo. Wizara ya uchukuzi nchini humo imesema kuwa shughuli za uwanja wa ndege zilizuiwa kwa muda ili kuepusha kutokea kwa hatari zozote, huku ikiwataka watu kudumisha utulivu. Kizuizi hicho kiliondolewa baadaye. Katika taarifa, jeshi la nchi hiyo limesema kuwa mapema leo kundi la magaidi lilijaribu kuingia katika shule hiyo ya mafunzo ya kijeshi ya Faladi na kwamba operesheni za kuwasaka zinaendelea kwa sasa.
Mkuu wa jeshi Jenerali Omar Diarra alitembelea shule hiyo baada ya tukio hilo na kuambia waandishi habari kwamba shambulio hilo tata sasa limedhibitiwa na wavamizi kukabiliwa.
Donc, je voulais en un premier lieu vraiment rassurer les populations maliennes de vaquer librement à leur affaire.
Msako bado unaendelea. Tunajitahidi kuwakamata waliohusika na kudhibiti hali hiyo. Hii ni kazi yetu na sisi ni wataalamu.
La situation a été prise en charge par les forces de Donc, je voulais en un premier lieu vraiment rassurer les populations maliennes de vaquer librement à leur affaire.
Ninawaomba wananchi wote watoe taarifa. Nadhani msaada kutoka kwa umma umekuwa mkubwa sana na umetuwezesha kuwakamata watuhumiwa hapa na pale, na uchunguzi unaendelea.
La situation a été prise en charge par les forces de terroristes qui étaient infiltrés ont été neutralisés.
Jioni ya jana, jeshi hilo lilisema kupitia taarifa kwamba shambulio hilo lilisababisha vifo kadhaa ikiwa ni pamoja na maafisa wa jeshi wa shule hiyo ya Falade. Hata hivyo, halikutoa idadi kamili. Afisa usalama ambaye hakutaka kutambulishwa alisema shambulizi hilo lilianza mwendo wa saa 9 alasiri na anashuku kuwa washambuliaji walikuwa wametumia fursa iliyojitokeza sikukuu ya Waislamu siku ya Jumatatu ambayo iliwafanya waumini wengi kufika mjini humo.